Leo sisi halmashauri ya wilaya ya Karatu na kwa kushirikiana na Wakala wa Misitu Tanzania lakini Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro tuliandaa safari ya kuja kuwatembelea ndugu zetu jamii ya Hadzabe ambao wanapatikana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Karatu. Kubwa kabisa ilikuwa tumekuja kwa ajili ya kupandaji miti katika maeneo haya ya kwao wanayoishi. Kama unavyofahamu ndugu zetu wa jamii ya Hadzabe, hawa misitu ndio wanaitegemea kwa sababu ya kazi ya kuwinda, lakini pia kupata matunda kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na TFS tukapanga mpango wa kuja kupanda miti. Nia yetu ni kuhakikisha uhifadhi wa mazingira katika wilaya yetu ya Karatu unakuwa mkubwa zaidi. Kuna uharibifu mkubwa unafanyika. Hawa ndugu zetu ni watunzaji wazuri wa mazingira, lakini kuna watu huwa wanavamia katika maeneo yao kwa kukata mkaa, lakini pia kukata miti kwa ajili ya kuni. Kwa hiyo tukaona tuje tuendelee kurudisha uoto huu wa asili katika maeneo haya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana TFS kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, hasa kwa utoaji wa miti hii yote ambayo tumeipanda hapa. Kwa hiyo niwapongeze TFS wilaya ya Karatu, lakini TFS taifa pia kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya hasa kwa kulinda misitu yetu katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo tulikuja sisi kama wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu ni kurudisha kwa jamii. Kama mnavyoona, tulijichanga kidogo tulichokuwa nacho, tukasema hawa ndugu zetu tunaelekea kwenye sikukuu, sisi tusisherekee peke yetu sikukuu, tukiwaacha hao wenzetu na wenyewe pia washerekee sikukuu. Kwa hiyo tumewaletea chakula, lakini pia tumewaletea chakula chao maarufu sana ambacho kwa lugha ya Kihadzabe inaitwa manako. Manako bawa. Manako maana yake ni nyama. Kwa hiyo tumewaletea nyama, lakini na chakula pia na mavazi ambayo tumewaletea ndugu zetu hawa.
Naitwa Naman El Naman, namwakilisha mhifadhi wa Ngorongoro, lakini mimi ni afisa msitu kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Ninashukuru kwa zoezi hili la Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya Karatu kwa kutuongoza kwenye zoezi hili la upandaji miti. Sisi tukishirikiana na TFS Wilaya Karatu tumeandaa miche ambayo inawafaa wenzetu wa Hadzabe, hasa ile ambayo ni matunda ya porini pamoja na miti ambayo ni ya dawa. Tumejaribu kuokota mbegu za miti kutoka kwenye maeneo haya na kisha tukaotesha kwenye bustani zetu. Ndio miti mnayoona leo tuliootesha, mbegu imetoka hapa hapa kwa hao wenzetu wa Hadzabe. Walituongoza kwamba ni aina gani wanatumia kama dawa na ni aina gani wanatumia kama chakula. Kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi kuna mabadiliko ya tabia nchi. Hao wenzetu wameathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu matunda wanayotumia kama chakula imeanza kutoweka, hasa kwa wale wenzetu wengine ambao wanakata miti kwa ajili ya mkaa na kuni wamevamia. Lakini zoezi hili alilopanga mkurugenzi wa halmashauri ni zoezi zuri sana kwa kurejesha huo uoto wa asili ambayo ni chakula kwa ajili ya wenzetu.
Bamiseme ene namo pana kwete nana ulayani atotsane ona onebe kwa sababu tsiyamu mazingira amena ng'omi yaba ubakaka bamitoshe bami kekete tsitibe elete kokwabi, lakini cheyamo kwamba na shoeta ulube wa abekwa bekwa pe ataka i shana wabe shukulu utato tania a i azawati nakwete tloabe talanga hakube a hichima yondo. Yani shati yamo kwamba wami shukulu yamo kwa sababu hamisho otsifia kosa isikukuko na kwa sasa onebe bashelekea isha ubaka kabami kwa ishelekea isha onekaka sasa obe kosho utapa anagwe. Karibu sana, sante sana mheshimiwa, shukuru hapa anakwete.
Nashukuru kupokea ugeni na kweli umefika mbele yetu. Pia na mimi pia nafurahi kwa sababu mambo yameenda mazuri. Nashukuru kwa sababu ya mwenyekiti wangu jinsi alivyozungumza. Tunashukuru, shukurani kwa pamoja. Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kutukumbuka leo, angalau hata tumepata miti mbili tatu, na tulikuwa tunahitaji sana tupate mingi kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu. Na tunamshukuru pia mheshimiwa kwa sababu bila yeye kuangalia kwamba tukoje tukoje, hata mama hangepata taarifa. Tunamshukuru pia pamoja na uongozi wake wote ambaye wameshirikiana na mpaka leo tumepata nguo, tumepata chakula, tumepata ndizi, tumepata mambo mengi.